Mũndũ akirie mbaru twerere Ngai. Githĩ ti ithuĩ tũtunyagwo mbeca citũ? Ũrũgamĩte ũcio ũrũgamĩte. Oi Ngai, oi Jehova, oi, ũyũ nĩguo bũrũri wa Kenya, oi, ũyũ nĩguo bũrũri witũ.
In Isaiah chapter 35 verse 8.
Katika Isaya 35 mstari wa 8.
And the highway shall be there.
Na njia kuu itakuwepo.
And the highway shall be there.
Na njia kuu itakuwepo.
It shall be called the way of holiness. Where we are going. It is the way of holiness. It is the way.
There is somebody ambaye amefanya dhambi ya masturbation zaidi ni mimi. Mimi tayari nimepata hukumu ya tendo hilo. Kuna ugonjwa ambao sielewi ambao ulinijia.
Nitie tuo makite ok ang'eyo mane obirona.
Mara nyingi ninajipata ya kwamba ninakuwa na uvimbe katika sehemu yangu ya choo. Niligundua kwamba shida hii ni kwa sababu ya dhambi hiyo, kwa sababu wakati ambapo sifanyi tendo hilo sina shida. Ilinizidi hadi kafika pali ambapo ninaona kwamba afadhali nifanye tendo hilo, hata hamu yangu ikatoka kwa mke wangu. I'm reminding you that I've been doing this yet I'm a pastor. I want you to remember that. I have had psychological sex with a lot of women and I've been using my wife as a tool. I want to tell you that as a pastor, just 3 months back, shetani alitudanganya na mke wangu ya kwamba she was expecting. Mtoto wangu mdogo alikuwa na miezi 7. I just said that I could not face the embarrassment. We thought of abortion. The only fact that you have thought of abortion means that you have failed as a pastor. And you have to repent because you are a murderer. My wife was not pregnant. But all the same, I had decided to abort. I've been lazy. I've become a beggar and a con man. Right now, as young as I am, siaibiki kusema that I'm a watchman because I want to get money so that I can pay this debt. But I want to have genuine repentance.
Hiyo ni canon.
Huyo ni canon.
He's a very important person in the Anglican Church.
Ni mtu muhimu sana katika kanisa
And he's leading them back to Jesus. Vigelegele kwa Yesu.
Hiyo sio mambo ya kawaida.
Kawaida ka.
Ni ya kweli ya kwamba mapadri wa dayosisi wamekufa kwa sumu.
Mukhalabani wa Nyasaye mulala wachungaji ambaye tulimpata akiwa anafanya ngono kanisani na mshirika na mama moja, kwa sababu mchungaji alikuwa na ukimwi na akagundua kama yule mama ndiye aliyempa ule ukimwi, akaenda akachukua msichana wa huyo mama tena akalala na yeye. Kwa hivyo hawa mama na yule msichana tayari wamekufa. Kuna wachungaji ambao wamepatikana wakiwa wananajisi watoto wadogo, na huko tunasimama mbele ya madhabahu ya Bwana. Kuna mchungaji ambaye alikuwa akihubiri ukweli, lakini alipokuwa katika ule ukweli wa kusema neno la Mungu, na baada ya kukemea dhambi ambayo ilikuwa imetokea, Na watu na akapigwa na msumari wa inchi 6 kwa kichwa na akafa.
Waanglikana wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa shrine,
Bangilikani bachakubalumala
na kuna wachungaji wa Kenya wanaenda Uganda, mkono kupokea nguvu, kupokea nguvu kutoka kwa mapepo.
mulileke wachitaka Uganda mukono kunyola kunyola
Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, tusaidie Bwana.
sarukonye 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 sarukonye.
Kuna kusanyiko kwa Anglikana inaitwa KAYO, Kenya Anglican Youth Organization. Wiki yenye imesha tumekuwa Miasi Book Academy Kenya mzima. Jana wameshikwa usiku, wengine wakawekwa kwa seli
Abasi abana badirwe basi ambefwe barebwa museli kubera baba banyola kani
kwa sababu walikuwa wamejificha wakifanya ngono. Hiyo dhambi tunataka tutubu kama vijana,
obwononi bwekalukhasyanga nga babukha
ya kwamba Mungu atusamehe.
Nyasaye nyalolekera
Nimesimama kwa ajili ya KAYO Kenya mzima,
lakama
Wacha tumlilie Bwana kila mtu.
ya kwamba Mungu atusamehe.
Mutupe mavuli, mutupe mavuli, mutupe mavuli.
Ngono imetumaliza.
Mungu atusamehe.
Nyasaye arubere chimbabasi
Mambo ya Freemason yamezungumzwa sana hapa Kenya,
amabako kulama bitiyeno kalomaluma lukali mukenya muno
na unakuta maaskofu wetu wengi wameingia.
nikunyola baskofu befwe bangi bandikani bengira Freemason.
Mungu atusamehe sana.
Nyasaye arubere chimbabasi
Hii ulawiti iko katika kanisa la Anglikana,
amakwa kanoko musacha khwirana khwirana lili mukanisa lya Anglikani kumbe musacha adege musacha.
ya kwamba mwanaume awe mwanaume. Mungu anakataa, Mungu anakataa kwa sababu aliumba mwanamke tu kwa sababu ya mwanamume.
Nyasaye akhaya Nyasaye mukhasi khubera yalonga mukhasi khubukula musacha.
Saizi Archbishop wa Canterbury
Isai na Archbishop wa Canterbury abola makhwa kano kachirilire efwe kama idayosisi ya Nambale khukaile makhwa kano khasi khwenya khaba khukaile khasi khwenya khaba
anasema mambo haya yaendelee. Sisi kama Nambale tunasema hapana, tumekataa, tumekataa. Siasa za Amerika tumekataa.
ata makhwa kosi ka Amerika khasi khwenya khaba efwe Baanglikani khukaile roho wa Nyasaye mulafu nikhubola mbeyo ni shetani lakini efwe Banambale
Sisi Waanglikana tumekataa Roho Mtakatifu, tukasema hiyo ni shetani. Lakini sisi Wanambale na pamoja na askofu Mtakatifu, Roho wa Bwana tumepokea.
nikhubola efwe khubola mbefwe mbe roho Nyasaye.
So today is one of the most important days in Kenya
Kwa hivyo leo ni siku muhimu sana hapa Kenya,
because the Anglican Church
kwa sababu kanisa la Kianglikana
is one of the biggest altars in the land.
ni madhabahu makubwa sana katika nchi.
There is no way Jesus can jump it.
Yesu hawezi kulipita tu.
He loves them too.
Yesu anawapenda pia.
And Toba is for free.